Ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, hapa nitakusomea swali ambalo Tundu Lissu lilimshinda kujibu kuhusiana na Tanzania, kuhusiana na matatizo yake yaliyokuwa yamemtokea siku ambayo anaweza kupigwa risasi. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna neno lenye alama nyekundu na kuomba subscribe, then utakuwa unapata update zozote zitakazokuwa zinaendelea kuhusiana na taarifa zetu. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona sasa katika picha hii ni kwamba unamwona Tundu Lissu akiwa amezungukwa kabisa na watu watatu katika mjadala ambao ulikuwa unaitwa Straight Talk to Africa. Basi twende moja kwa moja kwa mtu aliyekuwa anaitwa Balozi Masilingi kuhusiana na kumuuliza maswali Tundu Lissu. Aliuliza kwamba serikali ya Tanzania imesikitishwa sana na tukio la kinyama alilofanyiwa Tundu Lissu. Rais alieleza masikitiko yake na kutoa maagizo kuwa wahusika wa tendo hilo la aibu kwa nchi watafutwe na kuchukuliwa hatua. Vyombo vya ulinzi vilitekeleza agizo la rais na kuanza upelelezi, lakini Tundu Lissu na dereva wake hawakutoa ushirikiano. Majibu ya Tundu Lissu yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza, Rais Magufuli hajawahi kutoa kauli yoyote hata kwa bahati mbaya kulaani kitendo nilichofanyiwa. Ni kama hakusikia wala kujua kama nimeshambuliwa. Swali lililoulizwa jingine, aliulizwa kwamba je, amewahi kukupigia simu Rais Magufuli pindi ulipokuwa hospitalini? Mheshimiwa Tundu Lissu alijibu kwamba hata mara moja hajawahi kunipigia simu wala kutuma ujumbe wa maandishi. Ndio nasikia leo kwamba Magufuli aliumizwa na tukio lililonitokea na kuagiza hatua zichukuliwe. Akaongezea Mheshimiwa Lissu akaongezea kwamba nilishambuliwa mchana katika eneo lenye ulinzi masaa 24 na siku 7 za wiki, lakini siku nashambuliwa walinzi wote waliondolewa katika eneo hilo ili kuwapa fursa walionishambulia watekeleze ugaidi wao kwa uhuru zaidi. Hao Masilingi anaowaita wapelelezi hawajawahi kwenda kuhoji kwa nini siku hiyo walinzi waliondolewa. Mheshimiwa Tundu Lissu akaongezea pia kwamba makazi yangu napakana na Waziri Kalemani, Naibu Spika Tulia Ackson na viongozi wengine wa serikali. Eneo lote la makazi ya viongozi hao lina kamera za CCTV na zinarekodi tukio lote la kushambuliwa kwangu, lakini kamera hizo ziling'olewa ili kuficha ushahidi. Wapelelezi anaowasema Masilingi hawajawahi kumhoji Kalemani wala Dr. Tulia au majirani zangu wengine kwamba ni nani aling'oa kamera hizo. Akaongezea mara ya nne kwamba mashuhuda wa tukio lile ni pamoja na mtumishi wangu wa ndani na mtumishi wa Dr. Tulia ambao baada ya kupigwa risasi ndio walionipeleka hospitalini, lakini wapelelezi anaowataja Masilingi hawajawahi kumhoji mtumishi wangu wala mtumishi wa Dr. Tulia. Eti wanasubiri Tundu Lissu na dereva wake warejee kutoka Tanzania ili waweze kuwahoji. Hata hivyo, Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba hata hivyo, nikiwa Nairobi polisi waliniandikia kuwa wanataka kuja kunihoji mimi na dereva wangu. Nikawajibu kuwa nawakaribisha sana hospitalini hapo waje kunihoji, lakini hawakutokea hadi naondoka Nairobi. Leo serikali yote inafanya propaganda kuwa Lissu na dereva wake wamekwamisha upelelezi, kana kwamba Lissu ndiye aling'oa kamera za CCTV au ndiye aliyeondoa walinzi siku ya shambulio hilo. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu kwa leo. Ninachokuomba usisahau kusubscribe chini ya video hii na kuacha ujumbe mfupi wa maneno. Asante.